Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Msimbazi hawa wenyewe wamejitungia jina kwamba uwanja Taifa wanaita Walk Stadium. Okay, moja kwa moja.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jina lako nani?
Jina naitwa Jabiri Musa. Naam, ni mdau wa michezo na ni mshabiki wa klabu ya Simba. Naam, nakusikiliza ndugu mtangazaji.
Naomba uelezee moja kwa moja kwenye klabu yako ya Simba tangu imeanza ligi kuu mpaka sasa ikiwa inaongoza ikiwa na pointi 35 na magoli 35. OKWI pia wa klabu hiyo ya Simba akiwa na magoli 12. Yeye ndiye anaongoza kwa ufungaji wa magoli. Unaizungumziaje Simba ambayo inaelekea katika mashindano makubwa ya shirikisho?
Asante sana. Kwanza anaizungumzia Simba kama Simba Sports Club ambao ni nembo. Ninachofuata baadaye nazungumzia aina ya wachezaji. Kwa aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba ni wachezaji ambao wote wako katika hali ambayo ya kujielewa na kucheza mpira wa ushindani. Sio mpira ule wa kimazoea au mpira wa kukomoana, hapana, wanacheza zaidi mpira wa ushindani. Maana yake ni vipi mpira wa ushindani? Maana yake unacheza mpira ambao ili klabu ifaidike na manufaa ukusajili wewe. Yaani na maana yule mchezaji aliyevaa jezi ya Simba ile nembo anajua kwamba mimi niko kwa ajili ya nembo, siko kwa ajili ya mimi Simba inisaidie, niko kwa ajili mimi Simba niwezeshe hapo ipo ili niweze kupata haki zangu za msingi kupitia hii nembo ya Simba. Kwa hiyo wachezaji ambao wapo Simba ni wachezaji ambao kama kweli tutakuwa serious, viongozi wetu wa Simba watakuwa serious, umoja wa wanachama na sisi washabiki tutakuwa na umoja kukubaliana na matokeo na uteuzi wa kocha amwanzishe upya mchezeshe upya bila kuleta ubaguzi, basi Simba tutakuwa ni Simba nyingine na ambayo itakuwa ni Simba ambayo inapiga hatua moja au nyingine. Kwa maana ya vipi? Kwa maana ya kutaka kupata matokeo ndani ya pichi, hamna lingine.
Hasa kama wewe ungepata nafasi ya kuzungumza, je, Juma Masudi ambaye ni kocha msaidizi kwa sasa na kocha mpya ambaye amekuja mzungu Pierre, wewe ungependa nani ambaye angetumia mfumo wake kwenye klabu yenu ya Simba?
Asante sana. Mimi kama mshabiki, shida yangu ni matokeo ndani ya pichi. Masuala ya mfumo zaidi ni watu, nitawachia watu wa ufundi zaidi. Kwa sababu nikija nikiingilia masuala ya mfumo mimi naona ni yule ambaye ananipa matokeo mimi mshabiki ambaye nafurahi. Nikiona uchezaji huu hapa ni mzuri ambao napata matokeo, basi sina budi kumbagua mtu. Lakini kama nitakuwa sipati matokeo, mimi kama mshabiki nitalaumu na kulalamika. Lakini nikipata matokeo yote endelee na mfumo, kwa sababu mfumo wa Masudi na mfumo wa huyu alikuja naona ni ule ule, kwa sababu mfumo wa Masudi umeweka goli 4, mfumo wa huyu umeweka goli 4. Kwa hiyo mimi ninachohitaji kwenye pitch nipate matokeo.
Mchezaji gani ambaye anakaa benchi anakuumiza sana na ungependa yani angepata nafasi aendelee kucheza?
Asante sana. Kwanza mimi sina mchezaji ambaye ananiumiza au ananifurahisha, kwa sababu mimi ni binadamu. Mimi nataka mchezaji ambaye nitamsupport, ambaye anaheshimu nembo ya klabu ya Simba. Asijiangalie yeye, asijiangalie yeye mchezaji wake. Yaani awe chini ya nembo. Kwa sababu mshabiki analipa kwa ajili ya mimi, na mchezaji analipa kwa ajili ya mimi mshabiki. Kwa hiyo mimi nifurahi, lazima aitetee nembo vizuri. Akitetea nembo vizuri mimi nitamshabikia tu huyo akipata nafasi ya kucheza. Akikaa benchi ajiulize kwa nini nakaa benchi, apambane kwenye mazoezi, mwalimu ataweza kumpanga na wala sio alalamike wala laumu. Mimi sina mshabiki, ni mshabiki wa nembo, sio mshabiki wa mchezaji.
Naam, na hapa pia tunapata nafasi ya kuzungumza na shabiki wa kulialia kama wanavyosema hapa kijiweni, shabiki wa Simba naye pia anaweza kutoa maoni yake jinsi ambavyo ameiona klabu yake ya Simba raundi ya kwanza, na tuelekea mzunguko wa pili, pia Simba inaenda kushiriki mashindano makubwa ya shirikisho. Yeye ana maoni gani? Basi wacha tumsikilize na
Kwanza nashukuru mtangazaji. Mimi jina langu naitwa Hamisi. Naitwa Hamisi, ni mshabiki mkubwa wa Simba Sport Club. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa timu yangu ya Simba kwa uwezo wake sasa hivi ilikuwa wanao kucheza mpira. Pili, baada kutoka mwalimu Mogi katika timu ya Simba Sport Club kufuatana na mfumo alikuwa nao ulikuwa utuchelewesha sana, tulikuwa tunacheza mchezo wa kufence sana na mpaka tunapata goli moja bado timu yetu inakuwa haichezi mpira. Kwa sasa hivi mabadiliko yalitokea, timu inacheza mpira na tunapata matokeo. Na mzunguko wa kwanza baada ya kuisha tunaongoza ligi tukiwa na pointi 35 na magoli 35. Na timu yangu naipa mategemeo makubwa sana katika mzunguko wa pili kufanya vizuri. Na mimi matumaini yangu makubwa kufuatana na kocha Masudi Juma na kocha mkuu Mfaransa Pele, timu kufanya vizuri na kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom baada ya miaka 4 mfululizo tujachukua. Na pili, katika michezo ya kimataifa bado kikosi changu cha Simba na kiamini kitafanya vizuri kufuatana na kikosi kikubwa ni kipana, kina uwezo wa wachezaji mmoja mmoja wako juu sana. Kwa hiyo kwa hilo mimi sina wasiwasi mtangazaji, Simba yuko vizuri na hatuna wasiwasi wote. Sina maoni makubwa sana.
Kwa usajili labda wa Asante Kwasi na Shomari Kapombe kurudi kwenye klabu, kurudi kikosini kwa sasa, wewe kwa upande wako vipi, una maoni gani kuhusu Asante Kwasi?
Kwa usajili wa Fullback tatu wa Simba Sport Asante Kwasa ni mchezaji mwenye kujitambua, yuko makini na anaonyesha kazi yake kwa ubora, na Mheshimiwa Kapombe na yuko makini anaonyesha kazi yake bora, kwa sababu unaona kabisa hata mechi ya Kagera Sugar Mwalimu Masudi Juma alimuingiza dakika ndogo akienda kaifanya kazi na tukapata matokeo tukamfunga Kagera 2-0. Kwa hiyo sina wasiwasi na kikosi cha Simba. Sina wasiwasi kabisa na kikosi cha Simba, kiko bora na tutapambana na tunahakikisha mwaka huu Mungu atujalia tutafanya vizuri katika ligi kuu na michezo kimataifa.
Una neno gani kwa uongozi wako wa Simba?
Uongozi wangu wa Simba sasa hivi naangalia kabisa ni uko makini, uko bora sana na makini sana kuhakikisha mechi zote zinakuja za ligi kuu za raundi ya pili kufanya vizuri na michezo kimataifa. Kwa hiyo sina wasiwasi na uongozi wa Simba. Kwanza namshukuru kabisa tajiri mkubwa wa Tanzania hii Mohamed Mo Dewji kwa kutufikisha hali kama hii. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa, Simba Sport Club itaibuka mwaka huu kuwa mabingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Najivunia kwa nini najivunia? Simba iko ubora. Simba iko bora, ina uwezo mkubwa. Kwanza kwa nini nasema ina uwezo mkubwa? Kuna striker moja hapa tumemchukua mkono wa pili Yanga Afrika, anaitwa Haruna Niyonzima. Jamaa zetu wao tucheka sana na kusema mchezaji huyu uwezo hana, lakini Simba hatutegemei mchezaji. Kila mchezaji anaonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo tumtegemee Haruna wala hatumtegemei Haruna. Hata OKWI mwenyewe hatumtegemei. Tumeshinda mechi mbili Mbeya akiwa OKWI hayupo. Kwa hiyo Simba tuna uwezo mkubwa wa kufanya vizuri katika ligi kuu mpaka michezo ya kimataifa. Sina kusema.
Wanakuta jina gani kwa utani hapa?
Mimi hapa waniita ni mkongwe wa Simba Sport Club.
Mkongwe. Tu asante, na nilikuwa katika viwanja hivi vya Karume na kama unavyoona ni mashabiki wa Simba na Yanga na wameweza kutoa maoni yao. Yote kwa yote basi tusubiri raundi ya pili itakuwaje. Simba atatoa ubingwa ama Yanga atarudi kama kawaida tulivyozoea na kutetea kombe lake hilo Vodacom. Na je, katika mashindano makubwa ya shirikisho na klabu bingwa Afrika, Simba na Yanga wanarudi vipi? Basi tusubiri kuona na tutarudi hapa hapa kama Mungu akijalia. Ulikuwa nami mtangazaji wako David Felician na Shutikali, pia ni channel yako bora kabisa. Niseme asante na wakati mwingine.